Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tuendelee na tafakari yetu ya safari yetu ya jangwani, tukiendelea kupata neema na baraka. Naamini wengi katika safari yetu hii ambayo tunaendelea nayo ya jangwani, naamini wengi mnabarikiwa, wengi mnapata neema. Basi tualike na wengine, tushare na wengine kwa subscribe hii channel yetu, ili watu wengi wazidi kupata baraka tele. Naamini ndugu zangu, tunapoendelea na hii tafakari, ikiwa leo ni siku ya 18, tunajifunza kikubwa katika hivi vikwazo ambavyo vinazuia roho ya msamaha. Nadhani tunajifunza vikubwa sana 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 sana, kwa sababu msamaha ni tiba. Na naomba katika siku hii ya leo tuendelee tena, lakini naomba ninukuu usemi mmoja wa Mahatma Gandhi, anasema wadhaifu hawasamei ila wenye nguvu. Wadhaifu hawasamei ila wenye nguvu. Nikuombe sana wewe uwe mwenye nguvu, uwe na roho ya kusamehe katika safari yetu hii, ili uweze kuonja matunda na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuendelee leo na vikwazo vingine. Kikwazo kingine ambacho kinazuia roho ya msamaha ni kukataliwa. Kukataliwa. Naomba niwaambie inakuwaje. Inawezekana mimi nimekosewa au nimekosa, kwa nina haki ya kwenda kuomba msamaha au na kuombwa msamaha. Sasa hasa mimi ambaye nimekosea au Roho wa Mungu amenituma kwamba nenda kaombe msamaha, ndani mwangu inakuja sauti inaniambia kwamba je, itakuwaje kama ukienda kuomba msamaha na huyu unayemwomba msamaha akasema staki? Hapo sasa changamoto inaweza ikatokea kwamba mimi sina shida, mimi niko safi, lakini huyu ninayeenda kumwomba msamaha itakuwaje kama akisema staki? Mara nyingi nikijiuliza mara mbili mara tatu hilo swali, wengi wetu huwa tunarudi nyuma, asilimia kubwa tunakimbia, tunaacha kabisa. Akikataa msamaha wangu, nitaficha wapi uso wangu? Nitamwangaliaje kesho? Nitakaa naye vipi ofisini? Nitasali naye vipi jumuiya? Nitaishi naye vipi mtaani endapo akikataa? Ndugu zangu, yani wengi tunajiuliza sana juu ya hiki kitu. Au mwingine anaweza kusema hivi, nikikataliwa nitasimamaje tena mbele za watu? Nitaeleweka kweli? Kwa hiyo mtu akijiuliza maswali ya namna hii, mara nyingi kichwa kinachanganyikiwa, anasema wacha mambo yaende jinsi yalivyo, wacha mambo yabaki jinsi yalivyo. Kwa sababu watu wengine, naomba nikwambie ukweli, kwao kukataliwa ni majeraha makubwa sana maishani mwao. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana wasiseme katika maisha yao au wasijue, lakini ukiangalia historia nzima ya maisha yao, nyuma ya pazia wamekumbana na hii kadhia ya kukataliwa, aidha wakati wa kuzaliwa, wakati wa kutungwa mimba, au katika familia, au katika makuzi, au shuleni, au wapi, katika makuzi yao wamekumbana na hii kadhia ya kukataliwa. Kwa hiyo imewajengea kitu kinachoitwa phobia ambayo hawataki tena ili swala lijirudie tena katika maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu kwa nini haji kuomba msamaha? Kumbe nyuma yake anaogopa kukataliwa, na akikataliwa kunatonesha majeraha si tu ya tukio hili la kwako, bali ya matukio mengine yaliyotokea nyuma yake katika historia ya maisha. Kwa hiyo naomba niwaambie watu wengine hawana hiyo roho ya msamaha au wanaogopa, si kwa sababu yao, bali ni kwa sababu ya historia nzima ya maisha. Inawezekana wao wanajua au hawajui, lakini nyuma yao ukimwambia hapana, akija akanyenyekea ukamkatalia, ndugu yangu, maumivu unayomwachia ni makubwa sana.
Kwa hiyo anafanya nini? Tunaita defensive mechanism yake ni kutokuja kuomba msamaha. Huyu mtu hatakuja kabisa, kwa sababu hii roho ya kukataliwa iko juu yake. Naomba tuelewe hilo swala. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima utambue sana na ujue historia ya watu na maisha yao. Kuna watu hawatakuja, kuna watu hawatakuomba msamaha kwa sababu ya historia hiyo. Na ndio maana nasema mtu akikuomba msamaha, angalia sana au muangalie kwa jicho la pili. Maana yake kajishusha na kafikiria mengi na kaona mengi na kawaza mengi. Kwa hiyo anapokuja kusema samahani, ni kuombe sana roho yako iwe nyepesi kuachia huo msamaha. Usiposamehe, maumivu kwake huyu ni makubwa maradufu, mara mbili zaidi ya wewe unavyofikiria. Tambua hilo. Jambo lingine linaloweza kuzuia roho ya msamaha ni ushauri mbovu. Ushauri mbovu. Naomba niwaambie kitu. Mara nyingi watu wengi tukikosewa au tukipata kadhia, tuna tabia za kuhadithia, tukiamini kwamba kwa kuhadithia kwetu tatizo linakuwa limeisha au tunapata angalau haueni ndani ya nafsi zetu, bila kujua wakati mwingine tunaowahadithia hawana lengo zuri na maisha yetu. Wengine tunaowahadithia wanafurahia maumivu yetu bila sisi kujua. Kwa hiyo anachoweza kushauri ni nini? Anaweza kukupa ushauri ambao wewe ukauona ni sawa, lakini kwake yeye ni sawa zaidi, kwa sababu huo ushauri unazidi kukuumiza wewe, yeye anazidi kufurahia. Naomba tuelewe hilo swala kwa namna hii. Sio wote ambao unawahadithia shida zako wanapenda maisha yako. Wengine watakushauri ili ubaki katika maumivu yale yale. Na hawa watu mara nyingi kutana nao watakuwa wanakuuliza, vipi mahusiano yako na yule yanaendeleaje? Uhusiano wako na yule unaendeleaje? Wewe utawaambia bado hatujapatana, bado. Atakwambia pole, unajua na nini bana, ndio maisha bana, hebu achana naye bana, huyo usimwangalie tena bana, watu wako hivyo bana. Wewe unadhania ni sawa na unafurahia, lakini yeye anapokuuliza habari zako si kana kwamba anakupenda, bali anatamani ajue unaendelea vipi na maumivu yako unaoyapitia katika maisha. Kwa hiyo ukimweleza kwamba bado kuna hali ya sintofahamu, anafurahia. Wewe unaona ni kama anakufariji, lakini kiuhalisia huo ushauri haufai wala usiufatishe. Sio marafiki wote ni wema. Naomba tuelewe sana hilo na tuwe na akili ya kutambua hilo. Katika kuomba ushauri, tafuta nani wa kuongea naye, nani wa kusikiliza, na hata baada ya kusikiliza, jiangalie wewe mwenyewe, angalia maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu watu wanasema, unasema chagua adui yako kwa akili. Wamesema watu wenye busara, choose your enemy carefully. Sio kila mtu anastahili kuwa adui yako, kama ilivyo kwamba sio kila mtu anastahili kuwa rafiki yako. Elewa vile vile, si kila mtu anastahili kuwa adui yako. Watu wengine, ndugu zangu, naomba niwaambie, ukiwa na ugomvi nao unajaribia wewe mwenyewe maisha yako. Lazima ujue kabisa hiki, nitaeleza vizuri baadaye. Kwa hiyo si watu wote ambao unastahili kugombana nao. Wengine achia roho ya msamaha, wengine wasamehe ili Mungu azidi kubariki kupitia wao. Kwa hiyo hivi vikwazo au ushauri unaopewa utafakari sana katika safari yako ya maisha, ili maisha yako yawe na maana sana, yawe na umuhimu sana, yawe na baraka sana. Mungu akubariki.